Every journey begins with a single step. We all have embarked on different journeys. We, the Churchill Show fraternity, encourages you to never quit. Keep going no matter the obstacles.
My name's are Reverend Lucy Natasha. I am the founder of an international ministry.
My name is Ben Kiruthi, and I'm a wedding and portrait photographer.
My name is Susie Wakabi, and I'm the founder and chief creative of Susie Beauty. It's actually Kenya's very first makeup brand.
Unajua msee anaweza nicheki vile niko hapa sahii, alafu anafikiria mazee huyu msee mazee alikulia palipoa nini nini. Home ni ghetto, na si ati nimwacha ghetto, ghetto bado ni home. Huwa natembeaga nikicheki wasee.
Kabla nibarikiwe nilikuwa nauza uji. Niliuza uji kwa miaka mingi. Nilitembea nikauza chapati pamoja na uji, na Mungu ni mwaminifu. Kwa sababu baada ya kustruggle for many years, Mungu alinitembelea na amenibariki kwa sababu nina uwezo wa kupata gari, nina uwezo wa kupata hata shamba, sina shida. I know God is there na amenisaidia.
I come from a makeup artistry background, many years of doing makeup art, and then in 2009, I found a big gap in the Kenyan retail cosmetics space where I could not find any really good, affordable product that actually worked for our skin. So I decided to create my own.
Yeah, so I realized I wanted to make a difference in the world. Do you want just to die and just be one who filled the earth? I wanted to make a difference. And I wanted also to be remembered for something.
God does not call the qualified, he qualifies the called. I stand as a testimony that God can lift from grass to grace.
Kuna ma lessons nimelearn kutoka Kibich ambazo zinanisaidia sahii, kwa sababu najua mazee ni privilege. Pali nimefika na manage TV mzima buda.
You have to completely love what you're doing. You have to understand that that's where the passion is what's going to drive you. If you're doing it for other reasons, you may fall flat on your face at some point, too quickly.
There is a level of responsibility that I now realize, yes, I left Kibra slums, but I'm told 8 million people live in slums right now. So then I look at myself and say, what can I do to bring another Johnson Mwakazi from Kibra so that they're able to come up to this place of responsibility so that the cycle continues on?
It's not how you start that counts, it is how you finish the journey.
Welcome to the Journey Edition.
How are you? How are you? All right, bye no, bye no. Rap. Bino. Settle down. Bino. Hey! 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 All right, show your love for Bino. How are you and how are you feeling today? Turn to the person sitting next to you, give them a high five. Oh yes, tell them you must have been a beautiful baby. Even if they don't look like it right now. First of all, today is about the Journey Edition. Wale wako hapa Carnival, thank you so much for joining us for the live recording. Today is about the Journey Edition. Say journey. Safari, isn't it? You know watu wengine wanakaa ni kama walianza jana, lakini ni safari. Tell your friend, niko kwa safari. And I'm still moving on. You know, when you think you've stopped, just say ndio naanza. When they think you've just bought your new car, waambie ingine inakuja. When you think you've just bought one plot, waambie ingine inakuja. Sema ingine inakuja. Because it's about journeys. And that's what we want to celebrate today, about people who've made it in life and they're still struggling and making it in life. Starting with myself. And it's not been easy. It's been over 12 years.
Of walking and believing, and you guys believing in me, and the dream continues, and the journey continues, and we have to make it happen, sindio? And just the same way I started, same way MC Jesse atatembea, same way Professor Hamo atatembea, same way MCA Tricky atatembea, sindio? And we hope one day also they stay to be over 12, 15, 20, 50 years from now, they'll still be performing. I'll see you. And thank you so much for support. Give yourself a big round of applause. And let me tell you, this show, I don't know. This show, every other day, we've won awards and we don't take it for granted. Now, last week, we got to win another award. Not one, but two. Thanks to you, the OLX Summer Awards. And I'll invite our strategic manager and the head of digital, and this is where you appreciate him, Mr. Ken Waudo, to present the awards. The awards, they are your awards. Let's appreciate Mr. Waudo. All right, Mr. Ken Waudo. A big hand, ladies and gentlemen. This is your award. Welcome, welcome, sir. Come over here, sir. So this is the man behind all that, what happens on social media. It's called Mr. Ken Waudo. Let's appreciate Mr. Ken Waudo, Sir Ken Waudo from Makerere University and Laugh Industry. Tell us, what are these awards?
We first of all won for the show, the most social entertainment show, as well as for Churchill, the person, he won the most social entertainment personality. This is because of a strong, consistent message and branding throughout the years. We've won this award since inception. And we thank the fans, we thank almost everyone who believes in the brand, the same way we believe in the brand that we work for. Asanteni sana.
And by the way, tumetoka mbali. Ladies, I have to appreciate the journey that you've taken from wakati mlikuwa mnatumia ile kichana hot comb, ile ya shh. Unakumbuka? Ile ya shh. Gentlemen, let's appreciate our ladies. Wamelia shh. Sasa mnaenda ile ya bakuli, ile bakuli inaitwaje ile bakuli? Inaitwa? Dryler, eh? Dryer. That one. Hai, mmetoka mbali. Wapigie makofi moja, men. You guys have come a long way. And for our men, zamani unajua wanaume walikuwa wanafungua shati hivi, wanaonesha tumanywele huku hivi. What was that? Hiyo si ni pneumonia. Na sahi wako well, the men are look, by the way, our Kenyan men have been voted the most handsome men in Africa. I appreciate that. Hata wale wafupi ni wetu, si ndio? Our men are doing very well. We've come from so far. Wakati wanaume walikuwa wanajipaka mafuta, ilikuwa inaitwa ni vasi, ilikuwa inaitwaje ile? Ile unachonga nywele hivi alafu unaweka mafuta like a lady. Hair tonic. Was it hair tonic? Hair tonic, eh? Nywele ina shine. Imagine your father anakuambia mafuta ya nywele iko wapi? Men have come a long way mpaka sasa tunanyoa, kuna kakat. Ladies, let's appreciate our men. They've come a long way, mazee. Wametoka mbali sana. But it's been a journey. It's been a safari. It's been a walk of life. And you see, in life, you can't just stop. You have to keep on moving. You can't say, sasa nimefika mwisho, sasa nimechoka, nimefanya degree yangu ya kwanza, ya pili, au masters. You have to keep on moving. Because once you stop, someone comes up and takes your position. And you never know what you've got until you lose it. So you got to keep on moving. It's a journey. It's a walk of life. How many believe they'll keep walking and believing in their dream? I'll see you. And for me, I also hope God will bless me as I lift others, they will also lift others. And together we walk in this long journey, realize our dreams. Sindio? All right. So what's happening to the show of late now? We are trying to make sure wale wako nyumbani na wale wako hapa, you just don't watch comedy and go home. We hope you get something out of it. Sindio? So at the end of the day, you say, I've been inspired, nimeguswa.
And something builds you up. Sawa sawa. Now today I want to do a shout out for my former boss, the late right now, and this is what you call legacy, Waweru Mburu. All right? Waweru was an icon. So we rise up for 1 minute and stand for Waweru Mburu. He might not have been a politician, but he touched so many lives and spoke for so many voiceless people, all right? This for you, Waweru Mburu. You are a hero. And you spoke for the voiceless. And we respect the fact that your voice will forever be left in our hearts and our spirits. And thank you so much for speaking for so many of us for so many years. And thanks so much for those great words that you used. Bila kuogopa, bila woga. May God rest your soul in eternal peace. All right, settle down, guys. Yeah. Is there someone who can speak like Waweru Mburu? Nani anaweza ongea kama Waweru Mburu? Waweru Mburu. Tribute to Waweru. Nani? Unaweza? Ah, huyo ni moja. Nani mwingine? Who else? I have a special present for you. Nani mwingine? Ah, wacha tujaribu huyu jamaa. Njoo basi. Mpigie makofi. What's your name?
Terence Lawrence.
Terence.
Yes.
Kutoka wapi?
Murang'a.
But what's your name? What's your second name?
Macharia.
Waweru Mburu, ulikuwa unamsikiza kwa radio?
Yes, when I was in primary.
When you're in primary?
Yeah, all through.
All through. Sawa, umekuwa primary miaka ngapi kwani? All right, sawa sawa. Afanya Waweru Mburu basi, tusikie.
Karibu msikilizaji kwa makala yaliyotendeka. Jina langu ni Waweru Mburu. Leo nitafichua ni nani anayekula mali ya umma. Nitasema, nitatoboa, siogopi, sitishiki na sijifichi.
Now, can you imagine? What do you think about Mr. Macharia here? What about, can you imagine now if Mburu akitafuta bibi yake, alikuwa anaongea naye aje?
Vipi msupa, sura yako imenibamba, nimekunoki mwa.
What if Waweru Mburu was a makanga?
Makanga.
Konda.
Nimesema Githurai, Kimbo hadi Thika yote ni mbao.
All right, let's appreciate Mr. Macharia. All right. Mr. Macharia gets to come to Churchill Show throughout the year for free. Let's rise up on our feet and put our hands together for the champions, the real champions, Homeboyz Rugby Football Club. Let's appreciate it. Homeboyz. What? Ha. Hey. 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 Oh, two. Hey. Hey. What? What? Hey. Homeboyz. Show love for Homeboyz, first of all. Hey, Maze Safari now, how does it feel after the win?
The last tournament, of course, was just to finish up the work that we started for the last 5 years.
Yeah.
And As Homeboys, our culture is dancing and enjoying the tournament, of course, on and off the field.
Yeah. Right. Yeah.
So the young boys did a good job this season. Yeah.
So this is the first trophy after 5 years.
Not really.
Yeah, the big one.
The big one. This was the big one.
Yeah. Yeah.
Getting into all the finals and winning 3, and of course winning the overall trophy.
Yeah. Today's show is about the journey. How has been the journey for the team here?
It's been a long journey and a tedious one as well. Some wrote us off, but as the coach has put it, our determination and hard work and our belief in God as well showed us that everything is possible.
Yeah. Right. All right.
Yeah.
After the break on The Churchill Show.
Right now from Meru, show your love for Jasper.
Kai. Twende. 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 Today, I want to teach you how to acquire and keep a girlfriend without her poisoning you. Because these people, wakati niliingiza Karwitha box, hata sikuwa ready, sitawadanganya. I was not ready, it was totally accidental. Nilikuwa tu nimeketi hivi nimemboeka mboeka, si unajuanga ile kumboeka umetuliza. Umeangalia kando unakuta mrembo ako kama wewe exactly, pia yeye amemboeka na ametuliza. Nikasema si nijaribu. Kidogo kidogo, aki sikuwa ready, sikuwa ready. Ni ile tu tulikuwa tunachezea around the box, around the box, kidogo kidogo ameanguka ndani ya box na imejifunga na sina funguo. Ako ndani. Sasa vile alikaa ndani ndio nikaona aka nika wife material. Unajua mimi ni yule mtu huu. Nilikuwa najiamini. Nilikuwa najua mimi I can be the so naweza kama Mansuru. Sio lazima nikuwe na girlfriend. Kwani ni nini hao watu wanaweza tufanyie yenye hatuwezi fanya? Ha? Ha? Nini? Nini mnataka kuitaja? Ni nini? Yeah? Kuosha vyombo. Yeah? Kufua, kuosha nyumba lazima ioshwe. Haiwezi kaa na uchafu. Kama ni nguo unaweza ita mama wa kufua nguo na vile wanafuanga vizuri. Hao watu wanafuanga, kuna mwingine ananifulianga mpaka unasikia amefua hizo nguo wewe. Amefua nguo. Akitoka unasikia hiyo nyumba iko sawa. Eh? Si lazima tukue na hao watu, si ndio? Lakini sasa ndio huyo ameingia box. Na vile nimemuona sasa huyu ni wife material and don't want to lose her. That is why today nimekuja na strategies how to keep your girlfriend ndani ya box. Relationship inakuanga na two phases. The first phase inaitwa delicate phase. Leo nimekuja kuwasomesha mpaka niko na notes. First phase, pretend. Jifanye. Jifanye kabisa, don't be yourself. Usindanganywe ati be yourself. Jifanye. Ala. Jifanye mpaka huyu mtu ajue hawezi enda popote bila wewe. Tuko pamoja wanaume? Tuko pamoja wanaume? Wanaume semeni yo. Fantastic. Fanya zile vitu hujawahi ota kufanya. Sawa sawa, kama kuoga. Sawa sawa. Kwanza mimi personally hiyo ilikuwa ngumu sana. Okay, si ati siogangi, hata saa hizi siendangi wiki moja kama sijaoga. Sawa sawa. So okay, with time nililearn, I coped, nikajua kuoga. Hata nikiingia kwa bafu nakaa for around 30 minutes. 28 ni za kufikiria kama nioge ama nikae. Yeah. Alafu hizo mbili napiga passport unatoka, si nimeoga. Eh? Socks, usafi ni muhimu, socks. Usivalie socks mara nyingi. Valia socks mara moja. Okay, hapana, hii yes make sense. Hapana. Socks valia hapana. Socks zenyewe ni mbili alafu unavalia socks mara moja. Hiyo si ni kutukana socks companies. Socks valia mara mbili, okay, mara tatu mwisho. Hata ikienda tano isipite nne, tano mwisho. Sawa?
Tukue wasafi. Tukue watu wasafi. Jitahidi kuwa mtu msafi. Wacha aone huyu, this is sent from heaven. Sawa sawa. Be romantic. Kuwa romantic. Hiyo sasa ndio number 3 ya the first phase. Be very romantic and pretend that you people are similar. Akisema anapenda kitu yoyote, kazi yako ni kukubali, unasema wow, me too. How did you know? Sawa sawa. Kitu yoyote, akisema kitu yoyote, we kazi yako ni tu wow, how did you know? Me too. Oh, akimbebe napenda hiyo rangi ya green. Wow, how did you know? Me too. Yeah? Akimbebe, I'm not on my safe days. Wow, how did you know? Me too. Karibu na mimi. Asanteni sana.
Let me introduce you to Rapper, Rafo. Sawa. Let's appreciate Rafo. Anyway, I know mtapiga makofi, so really, who is he? Rafo, come over here. Sasa ni aje?
Fiti sana.
Mambo poa sana, karibu sana.
Poa poa sana.
Ni aje? Ehe, Rafo ni jamaa wangu kutoka Koch.
Kutoka Koch, eh?
Ehe.
Tumetoka mbali venye umesema.
Life ya Koch iko aje?
Poverty, poverty related problems, unforgiving environment. Kusoma nikaenda Baba Dogo, nikatoka Baba nikaenda Dago, nikatoka Dago nikaenda University of Nairobi. Na madhi yangu aliniteaching kitu moja, aliniambia, "Raphael, be up there what you are down here. Be humble, respect kila mtu." Kwa sababu when titles, status, power, wealth imetolewa kwa mtu, nyinyi wote ni binadamu, na hiyo muanga imenibeba sana. Yeah.
Rafo, sai una dem sai, are you married?
Yeah. Ndio natafuta. Unajua hii maisha ni kujipanga venye tuliambiwa, eh?
Sasa
So najipanga.
mademu wangapi hapa wanaweza date wasee wa Koch? Koch ni wapi? Wanaweza Koch ni wapi?
Koch ni Korogocho. Koch ni Korogocho.
Amuoni, si ndio?
Yeah.
Zinaitwa sasa now there, ladies there, right there. Sura vile mmesema hahame kwanza. Sura vile mmesema kimoyomoyo ahame kwanza ndio tufikirie hiyo stop. That's where you make a mistake. Yeah. That coach guy. All right? Now let me let's just sema shift, say shift. Okay, let's talk. Now, really, what do you do right now with yourself?
Right now, I'm a global young diplomat. I'm attached to the United Nations, World Bank, and the African Union.
Nyamazeni. Don't change. Don't change. Don't change now. Don't change now. Uh-huh. Yeah. So you're working with UN.
Yeah. I'm with the UN, and I'm the UN Youth Advisor.
Yeah.
I advise the UN Youth Advisor.
You are a UN youth advisor.
And I went to Duke University. Sikuwa na kipara before niende Duke, lakini masomo ikaleta kipara.
Duke University.
Now, yeah, now I've been, recently, last month I was appointed to be an adjunct professor. I'll be teaching at Brandeis University. And
Hold it, hold it. Don't, ladies, don't even do anything.
maybe,
You wait.
yeah.
Let me tell you what Raphael does. He's a fella. When you're a fella, you teach the professors of that university. So atakuwa mwalimu wa maprofessors kwa hiyo university inaitwa?
Inaitwa Brandeis University.
Where is it?
Iko Boston, next to Harvard.
Next to Harvard.
Yeah. So ni kumaanisha mazee watu wanatoka mbali.
Inaitwa Safari Journey, si ndio?
Ni safari bana. So usione tu glory, also appreciate the story.
Yeah. Yeah.
That's the most important.
Maze noma sana. Na sasa you are also voted one of the top emerging world young leaders.
Yeah. Inaitwa Atlantic Dialogues. Yo organiziwa na US George Marshall.
Right.
Na every year I will select emerging leaders in the world.
Right.
2014, I was selected the emerging leader in the world. So I hope to accomplish that dream someday. Yeah.
In the world. You won in the world.
In the world.
Mimi nashinda Ole soma awards hapa inaletwa hapa.
Yeah.
Wewe ulishinda hata ashika. And also you won which other award?
I won the Crans Montana New Leaders of Tomorrow Award.
I award the Global, yeah, in New York, the Global Young Diplomat Award, the Nelson Mandela United Nations Award, and a couple of others.
In New York.
But for me, hizo awards ni great, but what I appreciate so much about that, it's they inspire me to be better and to do better. But most importantly, it's for the generation that ina grow Koch. They should grow up knowing that life has limitless possibilities and opportunities. And that is not just for people growing up in Koch. In any situation, ujue life in a limitless opportunities na possibilities.
God bless you, Rafo. Keep the dream alive.
Goja, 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 we! Kamata! Najua mnasikia madazi mnafikiria ni mchezo. Kuna watu wako njaa hapa. Wacha niwasaidie wale wako na njaa. Hii madazi specially made by me. Oh my goodness. Ungekuwa unafanya hivyo kwa darasa ungekuwa mbali sana. Yaani kujiongea. Mungu akusaidie. Yeah. Wewe hata utakuwa msaidie na hii madazi. Patia hata iko kitu ya haya hata uko njaa. Aki sura yako ioneshi njaa. You look so beautiful. Shika. Shika madazi. Usiwahi teseka. Acha nikwambie. Kuna wimbo ningependa tuimbe. Hebu niimbie hii wimbo. Haya, wewe unakula serviette ama madazi? Juu umeshika huyu niki. Haya, patia mwingine. Patia, hata mimi nitakula moja. Shika. Patia huyo mwingine. Haya, wale hawajakula, pigeni picha alafu watumie. Piga tu picha. I want to help everyone. Piga tu picha. Sambazia watu wako kwa yako. Nani amekunywa maji na sio on medical grounds? Ni mfuko baya. Nani? Oh ye, huyu anateseka. Wewe, you need to be supplied. Nipatie maziwa hapo nyuma. Wewe unahitaji maziwa mingi. Oh, yes. Unahitaji yogurt ya kutosha from New KCC. Wacha nikupatie hii. Because enye ulijiongea. Hiyo madazi ni mingi. Shika. 2 weeks supply. Inaweza fika mwezi ukizipiga picha uweke kwa WhatsApp. It can stay longer. That is how you multiply what you have. La yogurt from New KCC. By the way, kuna watu wanakuwaga na kuudhi. Sijui kama wewe ushapatana nao. Wanakuwa kwa harusi. Kamera iko hapo. Anapita hapa, anaambiwa na cameraman usipite kote kote. Anakuja anafika hapa anainama. Anapita, akifika kwa kamera anasimama anasema. Hapo anaendelea. Lakini ni mjinga gani huyu? Nini lakini kuna vitu zinaudhi. Ushajipata town stage ya Umoja. Mpaka laini vizuri, gari inakuja, watu wanaanza kuingia, unaingia na wao, nasonga vizuri, Adilient Kenya. Ukienda tu kuingia, gari inajaa. Gari inajaa, unagojea. Umekaa number 1, 1 hour imepita, unagojea. Alafu kipuzi kingine kinakuja. Saa hiyo ndio hiyo gari imepatikana, inakuja inasimama pale katikati yenu. Wewe uko hapa, anasimama pale. Watu wanaanza kukibishania laini. Unakimbia, ukifika hapo kanajaa. Mnaambiwa tupangeni laini vile ilikuwa. Unajipata katikati tena. Unashida wewe. Sasa hapo ndo unaamuaga utembee town, waste time. Mpaka unajua Monrovia Street iko wapi. Hujaiona Monrovia Street. Ukitembea town unaona watu ni kama wako familia, ni kama mnajuana. Ukirudi niangalia ni saa 3:30, saa hii hakuna laini. Ukifika hapo laini ni ile ile. Kumbe wale wote ulikuwa unaona town ndio hawa tena. Mlikuwa mnazunguka wote. Lakini kitu ilikuwa inaudhi sana ni ile tulikuwa high school. Ushajipata kwa examination paper 1 ya chemistry. Question 1 unaiangalia huko form 4 unashindwa kutoka form 1. Hii kitu ilikuwa wapi? Hujaiona, hujaiona. Hujaiona form 1, form 2, form 3. Umeenda tuition, hujaiona hii kitu. Unaamua haina shida, wacha nifanye question 2. Kienda kwa question 2, unaambiwa explain your answer in question 1.
Now, there are some zimekuwa zikinifurahisha. Hata kama kuna shida. Methali za kitambo kuna kitu zina miss. In our generation we need new methalis. Kwa mfano Nairobi tunahitaji methali kama gari ni ya umoja. Unapatia makanga 1000 ya nini? Juu cheja itakuja. Methali ya kwanza. Methali ya pili. Uko Modhuru kwa matatu na umekaa kwa dirisha. Simu shikiani. Itaenda. Itaenda. Oh, itaenda. Acha kujifanya gwiji. Lakini kuna methali ambayo imenifurahisha sana. Na Baino mtanisaidia kutengeneza hii methali. Mtoto Jojo sio na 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 na. Hakuna kitu nasikia kwa hiyo wimbo, lakini nashindwa. Nasikia nimefurahia, sijui. Oh. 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 Kioo hakidanganyi mama, umejipodoa umepodoka, mwendo na shape yote mana yani dondoka, nini nini Salome wangu, hiyo michezo ya jogoo ndo maana ni Salome wangu, mimi ndo jongo, inama kidogo, shika nane kama kunguti gani tena gani gani Salome wamsekenyanga kinyo nkwante kenyanga kinyonga Salome nga kinyo aya twende twende. Kwante kenyanga kinyonga Salome. Twende chini, twende chini, twende. Kwante kenyango kinyonga Salome.
After the break on The Churchill Show.
Maziwa excuse. Unaenda ukilia.
Toto's Corner in association with Kinder Joy.
Toto's Corner. Toto's, Toto's Corner. I love Toto's Corner. Toto's Corner. I love Toto's Corner. Toto's Corner. Toto's, every Toto's Corner.
Between a policeman and a policewoman, who is paid more money?
They're paid equally because they do the same job.
Who can show me how the president and the deputy president greet each other? Between mommy and daddy, who is supposed to touch the remote?
Daddy.
Daddy. Why daddy?
Because the daddy is the biggest.
Because daddy is the biggest.
Father.
The father.
Yeah.
Why the father?
Because he's the head of the family.
The father is the head of the family.
Mom should hold the remote because when we say mom, daddy cannot refuse when mom says something.
Between the pastor and the bishop,
Yeah.
what's the difference?
The pastor directs the church and helps in services and others, but the bishop heads like the whole of the church and he buys some of the things he needs.
Who watches Nigerian movies? Who can talk like a Nigerian?
Igwe, God has sent mother from heaven.
Hey! Which school is this?
Toto's Corner in association with Kinder Joy.
This is for you. You're the best granny in the world.
I trust Kinder Joy.
Kinder Joy. Every day, a joyful reward.
Mamito.
Amini mindo papito. Okay, awendo mamito. Achana nao ya dunia yote mapito. Okay, aweni bonge la dem. Hata machizo amesema.
Watu wanaongelea hapa journey zao, pia mi niko na yangu na mama yangu. Mama yangu alikuwa strict. Kama uko na mama mwenye anakupenda hivi, ati mamako hakuwa strict, you are lucky. Mamangu nikiwa msichana hakuwa anataka nikiwa mdogo, bado mimi ni msichana. Nikiwa msichana mdogo hakuwa anataka kuniona karibu na kijana, atanitoanisha in any cost. Ati ametoka hivi, ametoka chama. Sijui giadhi, amekuja amenipata. Ako. Leo amekujia pia leo nini? Textbook. Eh? Pia leo amekujia textbook. Sema ai hapana, amekujia atlas. Atlas. Anatafuta njia gani ya kukupea miba? Eh? Umeosha vyombo? Eh. Na nyumba? Eh. Na watoto? Ai mama, tuna watoto. Ukaamua unitafutie. Eh? Na umeosha huko nini? Rugu? Eh, nimeosha. Na ukapika? Eh, nimepika. Na ukalima? Eh, nimelima. Na umeangalia kama ng'ombe iko na ulimi? Eh? Eh? Haujaangalia na uko hapo? Eh? Nogo, enda hivi, pita hivi. Wewe, enda kwenyu. Muone. Hapo anarudi, ananirudi, aniachie hapo. Ni nini nakusubuaga? Mbona unaenda unasimama simama pale na vijana? Ai mam, si ni nini? Si ni kwa dole, si ni hormones. Hormones. Mbona hazikuambii usome ukuwe number 1? Eh? Tabu nitolee hormones hapa. Alafu hapo ndio anakutusi kitu kingine hata si matusi. Kwenda hapa. Fogodhari. Irare, kwenda. Come on. Mzazi wako amekutusi kitu sasa ndio una realizing si matusi. Mamangu angekwambia hata excuse venye anaitoa unaona ni matusi. We, mbona unamwaga nini? Maziwa excuse. Unaenda ukilia. Come on. Mama ameniita come on. Unajua kuna wase wanasema nimeolewa. Nimeona blog. Mtu tu hakuwa kitu ya kufanya but ni kazi. Akasema nimeolewa. Honestly, hiyo si poa juu I'm too young for diabetes na pressure. Yaani zile magonjwa watu wenye wameoana wanagonjekanga. Hata nikiolewa kuna watu wengine wenye siwezi olewa na wao. Kama machali wa nini wa Westi, wale mayoyo, wale wa hey yo, ze mazomayo, mazezo jana was light up mazezo. Ah, maze, mazezo, ai. Jana maze, jana I was in the zone maze. Me and my chile were just there maze, yeah. Ah, maze, jana was light up maze. You don't want to know maze. Ah, maze, jana was up on the zone maze. Ah. Ah, maze jo. Ah, maze. You don't want to know maze. The reason siwezi olewa na hao watu ni juu ukiulizwa saa tumeenda kwa wedding, umeulizwa Jackson, do you take Mamito to be your lawful wedded wife? Ako, ah, mazejo, ah, maze, ah. Mazejo, I do, maze. I do, mazejo, ah, maze. Ah, maze. Aki, priest, aki, you are light up, maze. Ah, big up, ah, maze, mazejo. Ah, mazejo. Ah. Ah, mazejo. Ah, mazejo. I love this chile maze from my heart, mazejo. You're getting me, yeah? Ah, mazejo, this wedding is light up, maze. Turn up, maze. Watu wengine siwezi date ni wa Congo. Yes. You know, they love singing hadi mimi ufikiria kwani shule zao wao hufunzwa na band. Nikatisha you ingia class. Good morning, class.
Le biology today. Lipizi alipizi mama. Lipizi ya loketo. Loketo ya ngaye. A, A, B, A, C, A, D. Anyone with a question? Mbona ucheka katikati ya hizo song? Lipizi ya mama, loketo. Wacha tu niende. Nimechoka.
For you're waiting for the one and only Eric Donaldson. Oh yes.
Eric. Wapi nduru wewe?
Hey.
Destination Kingston, the Kingston.
Hey.
Suddenly we came to a stop, and then I look around.
Sing it.
It was a red light, yellow light, turning upside down.
Hey.
Red light, yellow light, you don't even know where to turn. Papa, traffic jam,
Hey.
In the city. Traffic jam In the city.
In Nairobi. Wapi nduru Eric Donaldson.
Yeah.
Settle down, settle down, guys. How does it feel to be in Kenya?
It's great, man. It's been a dream for many years.
Yeah.
And right now the dream come true, see?
Yeah.
Yeah.
How many years been in music?
50 years in the business.
50 years?
Yeah.
50 years in the business. Oh, you give me so much hope. I'm just beginning. There's a song you did for Lonely Night. Yeah.
If it happens that we should meet, I know that I'll be feeling weak. And if again I should look in your face, don't you know I need your warm embrace because of lonely nights, lonely nights.
Oh boy. Hey. Hey.